Hata jinsi ambavyo alicheza ile mechi hakuipa nafikiri nguvu kwa 100%. Ile Ateba ni aina ya striker ambaye alianza vizuri, lakini kwa sasa hana mwendelezo mzuri. Mpira ukiwekeza vizuri utakulipa. Yaani nitumie pesa nimewekeza afu nikuheshimu. Kuheshimu mechi, matokeo yake yanaamuliwa kwenye mechi moja, sio kwenye mashindano. Yanga wanapokaa chini wanajua kwamba Simba kafanya kitu cha aina gani. Tumesaini dili na mzamini wa kuivalisha Simba, ambapo Yanga ipo GSM pale. Sasa tunamzungumzia labda mdhamini wetu mpya na GSM. Mahitaji aliyokuja nayo yeye ni aina ya mahitaji ambayo yanaendana na ukubwa wa Simba. Kuna kipindi Mo alikataa mkataba mkubwa wa kampuni na Azam. Kila mtu alimbeza Mo. Target ya Mo kwamba mimi Simba siwezi kupewa mkataba sawa na timu nyingine. Unajua ni kwa nini? Yeye ashakuwa mkubwa tayari.
Siki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Mbele yangu hapa nipo na Shebi. Shabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Jumapili. Wana Simba hivi sasa wana matumaini makubwa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Stellenbosch. Shebi, unaenda kuwa mchezo wa aina gani? Kwanza habari yako?
Bana mimi sijambo, habari yako binti?
Niko poa vizuri.
Salama kama mwana sharikani.
Mimi niko sawa sawa.
Leta maneno.
Simba tunaona hamasa zimeanza kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wenu wa siku ya Jumapili dhidi ya Stellenbosch. Unaenda kuwa mchezo wa aina gani kama shabiki wa Simba?
Unaona kuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo muhimu. Ni mechi ngumu na ni mechi muhimu pia. Kwa hiyo target ni kwenda kupambana, kutoa jasho kwa 100% tukawini game, kwa sababu Stellenbosch sio timu nyepesi na Simba pia sio timu ya mchezo. Kwa hiyo patachimbika ndani ya dakika 90, naamini Simba ataibuka na ushindi.
Ndio.
Kwa sababu tuna uwezo, tuna home advantage hapo, tuko Zanzibar, lakini pia sisi ni wakubwa kuliko wao.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri inatupa hali ya kujiamini na kuamini kwamba tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho wanaweza kufanya wao Stellenbosch.
Simba mkiwa nyumbani mmekuwa hatari sana na mmekuwa mashabiki wengi, mmekuwa mnatamani kwenda kupata matokeo. Stellenbosch sio timu ya kubeza. Tumeona katika mchezo wake wa robo finali wametoka kumfunga bingwa mtetezi na kumuondoa kabisa katika mashindano haya Zamalek. Anaenda kukutana na mnyama ambaye na yeye hivi sasa anataka kuipata nusu finali.
Sasa Stellenbosch kamtoa Zamalek na Simba naye kamtoa Al Masry. Kwamba yeye kamtoa mshindi wa tatu Cairo na ni Misri, na mimi nimemtoa mshindi wa 4 Misri. Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kucheza mimi na yeye. Nafikiri kumtoa Zamalek sio jambo kubwa, kwa sababu kwanza Zamalek hayupo kwenye ubora ule. Lakini pia kwenye mpira huwaga inatokea. Juzi tumemwona Arsenal UEFA Champions League 0 kampiga mtu ana UEFA 15, yani 0 imempasua mtu ana 15. Huwaga inatokea, lakini sio mara nyingi. Yaani inatokea mara chache. Kwa hiyo Zamalek nafikiri alishalewa sifa kwamba mimi tayari ni bingwa mtetezi. Lakini ukimzungumzia pia Zamalek ni moja ya klabu ambayo kwenye kombe la shirikisho hawekagi nguvu kubwa sana, kwa sababu anachukulia kama ni kombe la kawaida kwake yeye, kutokana labda na ukubwa wa ligi yao na ukubwa wake mwenye Zamalek. Hata jinsi ambavyo alicheza ile mechi hakuipa nafikiri nguvu kwa 100%.
Ndio.
Lakini ukimzungumza Simba, unazungumza timu ambayo inaliona kombe la shirikisho kama ni moja kati ya mataji makubwa sana barani Afrika, na ni taji ambalo hakuwahi kulitoa hata mara moja, na ni msimu ambao pia anaona pengine labda kuna mwangaza kwenda kufanyaje kutoa taji. Mbele yake yupo Stellenbosch, timu ambayo inaamini zaidi kwenye soka la kujilinda na kasi. Simba pia wanaamini hivyo, tunajilinda na kasi, kitu ambacho Simba ana kitu cha ziada kwenye kumiliki mpira. Simba ni mzuri kuliko wao. Stellenbosch watazuia kwa 70%, watakushambulia kwa 30%. Fanana. Ila zaidi kwamba jinsi anavyojilinda Stellenbosch ni nafikiri wanakuwa ni wengi zaidi eneo lao, na hata wakienda kushambulia wanakuwa ni wachache zaidi kwenye eneo la timu pinzani. Simba watajilinda, watakuwa ni wengi, na wakienda kushambulia pia watakuwa ni wengi kwenye eneo lako, kwa sababu fullback wao wanapanda. Sasa wanapanda labda Shomi, Zimbwe, nafikiri Elie Mpanzu na Kibu Denis wanakuwa wanaingia kati. Wanavyoingia manake ndani Una Kibu, una Mpanzu, una Dese Mukwala, una Jean Charles Ahoua, ambao watu wote wanatafuta 18, wanatafuta 6. Nyuma ama nje ya 18 una mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, kwamba ukipiga inadondoka na block, watu wanatia kamba, watu wanaondoka. Hiyo ndo advantage ya Simba.
Lakini Simba mmeonekana mnatengeneza sana nafasi, lakini katika swala zima la washambuliaji, mwalimu Fadlu Davids mpaka hivi sasa tunaweza kusema yule mshambuliaji kiongozi ndani ya Simba bado hajafahamika.
Sasa kutengeneza nafasi na kutumia chache sio changamoto ya Simba. Hiyo ni changamoto ya dunia, kwamba vilabu vyote ambavyo unavyojua wewe, nafasi wanatengeneza nyingi, wanatumia chache. Labda tuseme kwamba inaonekana labda Simba tuna striker butu ama tuna forward ambaye ana papara. Nafikiri bado tungeliweka hilo. Ukimzungumzia Christian Leonel Ateba ni aina ya striker ambaye alianza vizuri, lakini kwa sasa hana mwendelezo mzuri kwa sababu amekuwa na papara na pressure kubwa zaidi. Utulivu amekosa. Ni kwa nini amekosa utulivu? Nafikiri Simba tulimpa ukubwa na yeye akavimba kichwa. Kwa hiyo matokeo yake ile pressure ya timu ama pressure ya michezo hii ameshindwa kuibalance. Lakini Dese Mukwala ameibuka kuwa shujaa sasa. Anacheza vizuri, anajiposition vizuri, anatoa pasi. Yaani kwenye mashambulizi ya Simba nafikiri anahusika zaidi na amekuwa pia ana utulivu mkubwa. Tunacheza dhidi ya timu ambayo imekuwa 2016 hapo. Jukumu la kwanza ni kwenda kucheza kama mkubwa dhidi ya timu ndogo. Lazima yeye Stellenbosch aje kuwa na pressure kuihofia Simba. Sio Simba aende akawe na pressure ya kumhofia yeye.
Shebi.
Ni mchezo ambao Simba hana nyumbani wala ugenini.
Mpira ni mchezo wa heshima lakini.
Lakini pia ni mchezo wa uwezo. Ndio maana National Ahly yule ndio klabu ambayo kila mwaka inaongoza kwa kutumia bajeti kubwa. Nani anatawala soka la Afrika?
National.
Kwa nini asitawale soka la Afrika Yanga wala Azam? Mpira ukiwekeza vizuri utakulipa. Yaani nitumie pesa nimewekeza afu nikuheshimu. Kuheshimu mechi, matokeo yake yanaamuliwa kwenye mechi moja, sio kwenye mashindano. Yaani wewe leo utakatoka labda Yanga atampiga National Ahly. Sawa. Tutasema kwamba labda ni fluke ama labda National kumheshimu Yanga. Lakini kwenye mashindano hajalishi National ana heshima maana heshima. Hata win si alishatengeneza timu bora. Kwa kila siku National ana heshima tu.
Lakini hapo hapo Shebi, juzi kati hapa mmetoka kusaini mkataba mkubwa mabilioni bilioni 38 naweza kusema. Watani zenu wanabeza.
Sasa kubeza sisi ni watani na asili ni kubezana. Lakini kiuhalisia Yanga wanapokaa chini wanajua kwamba Simba kafanya kitu cha aina gani. Tumesaini dili na mzamini wa kuivalisha Simba, ambapo Yanga ipo GSM pale. Sasa tunamzungumzia labda mdhamini wetu mpya na GSM. Mahitaji aliyokuja nayo yeye ni aina ya mahitaji ambayo yanaendana na ukubwa wa Simba. Timu ipo hatua semifinal Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo iko hatua hiyo. Sawa. Timu ipo namba 4 kwa ubora barani Afrika. Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo kwenye nafasi hiyo. Na ile kampuni sio kampuni ya ndani, kampuni ya nje. Ndio maana hata boss anaishi South Africa. Kwa hiyo ameangalia soko la Afrika Mashariki na Kati. Nani mwamba sasa hivi? Amemwona ni Simba. Kama alikuwa anakula bilioni 1, kwa nini timu ile bilioni 1? Kingine ambacho pia ameangalia yeye, mashabiki wa Simba wamevaa jezi, wananunua sana jezi original,
Sio fake.
sio fake. Kwa hiyo ameona kwamba Simba anaweza kuwekeza pesa nyingi, lakini kwanza tayari Simba ina mashabiki bora barani Afrika ambao nikiuzia jezi 60,000 watalipa pesa na watanunua. Wanachokihitaji Simba ni timu ya bora na jezi ziwe quality. Wanakwenda kupigania taji la Afrika sasa hivi. Ndio maana amekuja na mahitaji ambayo yanaendana na ukubwa. Ukubwa wa Simba na miundombinu yake ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana Mo kaja na slogan na mwongozo mzuri. Ila ili afanikishe malengo yake Mohamed Dewji lazima apate wadau ambao watakuja kusupport timu kama huyu. Kuna kipindi Mo alikataa mkataba mkubwa wa kampuni na Azam. Kila mtu alimbeza Mo. Target ya Mo kwamba mimi Simba siwezi kupewa mkataba sawa na timu nyingine. Unajua ni kwa nini? Yeye ashakuwa mkubwa tayari. Sawa. Mkataba wa udhamini wa jezi B5 na pointi kadhaa.
Hakuna klabu hata moja Tanzania ambayo inanufaika na pesa hizo. Ndani ya miaka 5 na bilioni 38. Ndio hapo uenda kufanya ubaya ubwela sasa kimataifa huko. Unapambana, unatoa taji la nani? Shirikisho, unakwenda kwenye Super Cup Saudi Arabia hapo. Unaenda kuwa na wachezaji bora. Hela sipo. Mbet anatia mzigo. Awama Suje Ruto anatia mzigo. Ukija huku Mo anatia mzigo. Utakuwa na pressure gani?
Unaiona Simba ikifanya makubwa.
Sio unaiona Simba inafanya makubwa. Sema unaiona Simba ikiendelea kufanya makubwa.